Sikia ndugu, nikwambie kitu hapa. Ukisoma Zaburi sura ya 37 mstari wa 32, Biblia inasema kwamba mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Mtu asiye haki mawazo yake usiku na mchana, hata ukimpa 500, kwa sababu yeye amezoelea kufanya mambo mabaya. Yeye kazoelea kuondoa uhai wa watu. Basi unakuta yeye kazi yake ni kutafuta kumuondoa mtu mwenye haki tu. Mstari wa 35 nasema kwamba nimemwona mtu asiye haki mkali sana akijieleza kama mwelezi wa Lebanoni. Nimemwona mtu asiye haki mkali, huwa anajiwenga kulingana na matatizo alionayo, na anajua namna ya kusovu haya matatizo ni kuondoa uhai wanayejifanya anaongea ongea ama anapiga kelele. Dunia hii tumefika wapi? Sasa tuko wapi? Kwa maslahi ya nani? Kwa kutaka nini? Wewe utaishi milele? Wewe utaishi siku zote? Bado huoni haya? Unapiga na simu kabisa. Nakuja. Nakuja. Kweli? Kizazi hiki tulichopo, kizazi cha nyoka. Ndio maana watu wa Mungu walikuwa wanaita majina magumu sana, walikuwa wanawaita binadamu. Kwa sababu binadamu akiamua kugeuka ni mnyama, afadhali ya mnyama anaweza kukuonea huruma. Lakini binadamu akigeuka ni mnyama, shetani. Hali inayoendelea sasa si hali nzuri. Mimi ni mwaka wa 3 mfululizo nalia. Hakuna siku niliyonyamaza, ni mwaka wa 3. Na watu wengi walijua tu kabisa, nyie kwa sababu mnahubiri injili hiyo, acheni injili. Kumbe sio hivyo. Anayelia si mmoja tu, ni watu wengi. Haya maisha mpaka lini? Nalia ni miaka 3 mfululizo na bado wanawaza kuja kuniliza tena. Hawajatosheka. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana akijieneza kama mwelezi wa Lebanoni.